Kuanzia leo wewe nataka uwe mteja wa mke wangu maalum, kwa sababu nimekuona ni mlipaji mwaminifu. Mke wangu mimi yuko 24 hours, huduma 24 hours anapatikana.
Ah?
Usiangalie mwanamke mwingine ama kimada mwingine, tipigie simu, mtoee simu mke wangu.
Ah?
Kama umekunywa mchuzi wa pweza, umekunywa alikamususu, umepaka sijui putulu, mavumbi ya Kongo, mavumbi ya sumenti, mavumbi ya chokaa, we usijali. Umenielewa bwana? Mimi nakupa ofa wewe, sio mtu mwingine. Yule mke wangu Thomas Yala, mtu wa matunzo. Mke wangu yupo kwa sababu yako bwana.
Au sio?
Huduma hizi ni kwa ajili ya watu kama nyinyi mpate kujiuguza,
Sasa mimi sina shida mwanamke.
eh?
Eh, sina shida mwanamke.
Lakini iwe siri yako bwana, sio kuja na kuja kusikia bango, oh, mke wa Gondo Msambaa anajiuza hadharani.
Haina shida.
Sitaki mambo yao.
Unajua mpaka hapo tunapoendelea kusimama hivi afu unaona hizi nyumba za watu kuna watu. Unaona hizi.
Kweli mwanamke gharama, inawezekana ukawa umeemea upande wa sabuni, sio mbaya.
Kuna watu
Haya, asante bwana.
haya.
Ah, usaini.
Sababu hizi hela bwana.
Ah, kweli mkubaliana. Ah, wewe uko makini bwana, uko makini kabisa. Yaani mtu kama unaonekana hata siku ukiathirika na ukimwi, uko makini katika kufuatilia vidonge. Haya, malizia. Mke wangu, unajua katika maisha lazima tiwe na formula, lazima tiwe na mipango endelevu.
Ndio.
Unajua tangu timekuchukua ulivyolialia shida kwamba kwenu kuna matatizo, hauwezi kuishi familia yenu sijui nini, ukaja kuishi na mimi, timeona umuhimu na changamoto ya kuweza kuishi na wewe. Si unaona nyumba yetu hii inahitaji tuifanyie repair, au wewe unaonaje?
Hapo kweli kabisa mume wangu. Kwanza nilifikiria mpaka mwezi wa sita na hakikisha nishatafuta hela ya kulipia nyumba nzima. Inakuwa nyumba sasa, yaani mpaka majirani wakipita huko kwa mzee Gondo.
Ndiyo kabisa, ndo kitu ambacho mimi tunakipenda.
Mhm. Ndio.
Ila tu mke wangu, mimi nataka uwe na akili hii moja, akili yako iwe na akili sawa sawa. Sasa kilichokuwa tunakuomba mke wangu, unajua we mke wangu ni mzuri sana. Wewe mrembo bwana, kisura unacho, mashallah, Mwenyezi Mungu amekujalia, yani una rangi ya mtume.
Ndio.
Katika ufanyaji wetu wa kazi hii, kudangadanga huku ili kunufaisha familia yetu, kuna baadhi ya wanaume mimi sitaki huje kutembea nao.
Hapo mimi mwenyewe sina muda nao kabisa. Mhm.
Usiwe na akili kama mti wa mperesheni, kupandwa nyumbani kwenda kuzalia kwa jirani. Mimi sitaki sikunda. Nataka uwe na akili tena zifanane kama ya nazi. Una macho matatu halafu kuona uoni. Mke wangu, kuwa na haraka kama ulimi wa kinyonga ukiona mdudu. Chap chap kwa haraka. Kuna wanaume sitaki nisikie umetembea nao, na nikisikia mimi leo itaniuma, ikiwezekana nitajinyonga kabisa.
Ah, wewe ndo meneja wangu mume wangu.
Kwa mfano wabeba zege, wabeba zege mimi ndio siwataki kweli kweli,
Sasa wewe peke yako kwa kweli, hata mimi.
siwapendi. Kwanza kazi yao ngumu, yaani ukiwalia hela zao atakutafuta kama Israeli anatafuta kiumbe cha kukitoa roho.
Ndio.
Umeelewa mke wangu? Kwanza unajua kauli yao mbiu.
Mhm.
Kauli yao mbiu sasa hiyo wanakwambia hivi, pombe kali, wanawake wazee, kazi ngumu. Sasa mama, wanawake wazee na we mpenzi wangu ulivyokuwa kigohi namna hiyo, si watakucharura wewe?
Hapana kwa kweli.
Hao siwataki. Wa pili sitaki mafundi kapenta. Kwanza wale wanadhambi walimsulubu Yesu, waongo sana.
Mume wangu Saidi tushaanza kula hela zake.
We mtu gani wewe sasa hivi anatengeneza majeneza wewe? Mtu wa majeneza wa nini huyu?
Mume wangu wa majeneza siku huwa ukifa. Mimi nitatoa wapi hela ya jeneza kama hajatusaidia yule?
Wewe sitaki. Wengine sitaki mafundi kuchomelea hawa.
Na mafundi gereji sitaki. Wengine sitaki pia. Madereva wa malori. Wanawake wale wakikupangia msururu hapa na Bagamoyo. Chalinze na mwanamke, Lugoba na mwanamke, Lushoto na mwanamke, sijui barabara ya kwenda Mikumi na mwanamke, kila kituo na mwanamke. Sana sana wanarudi tu waletea wake zao virusi pamoja na mkaa. Eti mkaa na viazi mbatata wakaange chipsi wapuuzi.
Baada ya wakati.
Posho zao labda wamepatapata, wananyonya mafuta ya mabosi zao. Achana nao. Lakini madereva malori wengi wana tabia hizo. Chengine, sitaki wanaume mabodaboda. Bodaboda siwataki, hasa kama yule nani yule?
Ah, mume wangu nini? Wewe unamuonea wivu good luck. Nishakuona kabisa.
Ah, hasa yule kudu lake na nini yule?
Ah.
Ananuka makoti, anachao, utafikiri nyuma amebeba banda la mbuzi. Sitaki. Wengine sitaki, wanajeshi. Mimi Mambata na mimi tofauti.
Eh?
Kuruti sitaki.
Wanajeshi hapana.
Kwa nini?
Hapana. Yaani katika sekta ambayo ina hela ni hiyo. Wanajeshi baba wana hela. Kwanza mimi nishaanza kupanda ndege sasa naambia wanajeshi, mimi sijakuelewa.
Basi mke wangu, kama utatokea unatembea na wanajeshi, tembea na maafisa.
Nishakuona. Wewe hapo unachogopa ni kupigwa. Mume wangu wewe unaogopa kupigwa. Wanajeshi mimi natembea nao.
Haya. Kingine sitaki kusikia unapata bwana mganga.
Ila kweli.
Umenielewa? Mimi kuna mganga mmoja namfahamu huyo, haitangwa Kibe. Huyo mganga nuksi muongo huyo, kiandunje kimetitia hivi. Huyo anakuagiza vitu vya ajabu ajabu. Oh, mara analetea kiuno cha jongoo, mara analetea sijui magari ya nini, mara manini. Ukimletea kuku basi usifikiri kuku atafanya kafara. Anakula na familia yake, wewe unaenda kula dagaa, mwenzio anakula kuku staki. Yule pamoja na mganga mmoja hivi. Ha. Ha, oh, unamfahamu anaitwa nanili?
Yupi?
Eh? Huyo? Wewe mjui soma.
Ila kweli kuhusu sema tapeli.
Soma ni tapeli bwana. Bwana anakuibia nyota yako akikugundua na nyota nzuri.
Ila kweli.
Umenielewa? Tiachane naye bwana. Sasa mke wangu hapa, mimi hapa sitaki kupoteza muda. Kwa sababu hii naona ni jihoni jihoni hii. Tifanye mkakati hapa nitembelee madeni ya wanaume waliokukopa. Haya, nenda katietee kaunta buku utipige mahesabu hapa. Nenda bwana.
Wewe angalia tu kadai madeni.
Halafu wao wanatuletea dharau. Sisi na dharau hatutaki. Wewe mke wangu mtaji nimekaa nao nyumbani bwana. Mwanamke mzuri ni mtaji. Nashangaa mtu una mke wako anasambwanda. Mke anasambwanda umtumii vizuri.